Tumefika hapa katika kata ya Ng'ambo, mtaa wa Kizigo, katika eneo hili ambalo amekamatwa mwizi huyo, na tumefika hapa lengo kuzungumza na mashuhuda pamoja na viongozi kujua ni nini kinaendelea na kile ambacho kimejiri mpaka kukamatwa kwa mwizi huyo. Mjumbe, unaonekana umeshika kispika. Mjumbe, hebu tuambie ili tukio wewe umelionaje, tuhadithie tuweze kuelewa. Karibu mjumbe, jitambulishe majina yako.
Shukran. Mimi kwa majina naitwa Ramadhani Juma Kayanda, ni mjumbe wa serikali ya mtaa wa Kizigo. Naam, ilikuwa ni majira ya saa 2 nilipokea taarifa ya kwamba kuna mhalifu ambaye ni mwizi ambaye alikuwa amepanga kwenye gesti ya Mshingo. Kwa hivyo tukafika kama viongozi wa serikali ya mtaa kuweza kupata kile ambacho sisi tunaamini kwamba kama serikali tunatakiwa tukisimamie. Kwa hivyo baada ya kufika hapo tukapata maelezo ya kwamba yule bwana kweli ni mwizi, lakini baada ya kubaini kwamba ni mwizi imeonekana kwamba ameiba godoro, na baada ya kuiba lile godoro baadaye pia alirejea katika hiyo hiyo guest au katika hicho hicho chumba ambacho alikuwa amefanyaje, amepanga. Na baada ya kubaini zaidi kwamba wao nani huyo mwizi kwamba ameiba nani hilo godoro na akarejea katika guest hiyo. Zaidi ya hapo tulianza kufanya upelelezi kama viongozi wa serikali ya mtaa ili kubaini, na yule bwana amesemekana kwamba ana mtandao wake ambao kwa majina amewataja, lakini baadaye sisi kama viongozi wa serikali ya mtaa tunaamini kwamba ngazi za mbele zaidi zinaweza zikatusaidia, kwa maana ya kwamba kituo cha kati polisi tumeshampigia OCD ili aweze kufika hapa. Mpaka sasa hivi bado hajawasili, na kama serikali ya mtaa tunaangalia usalama wa huyo mwananchi, kwa kuwa sisi hatuna mamlaka ya kuruhusu watu waweze kumfanyia chochote ambacho wametaka kudhamiria kumfanyia.
Je, huyu ni mkazi wa maeneo haya ama ametoka maeneo mengine tofauti na hapa?
Huyu bwana sio mkazi wa maeneo haya. Huyu ni mkazi, anadai kwamba ni mkazi wa Kaliua na amekuja hapa kwa shughuli moja ya kuweza kufanya, kwa maana ya kwamba amekuja kwa ajili ya kufanya kazi ya kibarua, kumpandia majaruba. Kuna bwana hapa ambaye amejitambulisha na amemtambua, lakini siku ya jana ndo kama hivyo aliweza kupanga katika guest ya Mshingo na kuweza kufanya tukio hilo ambalo tunaliona.
Mimi kwa majina naitwa Amina Huseni. Nimekuja hapa kushuhudia tukio la mwizi. Nimekuta wamemfungia humo ndani kwamba kaiba godoro saa 11 karudia nguo ndo akawa wamemkamata. Ehe.
Ameiba godoro wapi?
Kaiba humo humo kwenye gesti.
Yaani yeye alikuwa mteja, alilala hapa.
Kalala hapa, kakodi chumba jana. Kalala hapa saa 11 ndo kachukua hiyo godoro. Akatoka nalo, baadaye anarudia nguo ndo wakamkamata. Kwa sababu hiyo saa 11 na maana kuna watu wamemuona ndo wakamuuliza godoro umetoa umepeleka wapi? Kwa hiyo baada ya kuja hapa ndo nimekuta hilo tukio, ndo na mimi nikaanza kuuliza. Nimekuta wamemfungia humo ndani wanasubiri polisi waje wamchukue.
Wewe huyu mwizi unamfahamu?
Hapana, simfahamu.
Ndio mara ya kwanza kumuona.
Ndio.
Sasa kwa nini mnamtetea asipigwe?
Mimi simtetei kwa sababu tayari mwenyekiti kaja. Sina maana sheria ikija, sina maana mtu anatakiwa achukuliwe apelekwe kwenye huduma ya polisi.
Mmempa na chumba apumzike.
Kapewa na muhusika mwenyewe mwenye gesti. Inawezekana mwenye gesti ndio anamlinda labda. Inawezekana kwa sababu angekuwa nje si angekuwa ameshamshughulikia watu.
Mimi kwa majina naitwa Richard Charles. Ni mkazi wa Rwanzali hii. Nimefika hapa nimekuta kuna tukio la mwizi ambaye inasemekana kwamba ameiba godoro ndani ya gesti hii. Sasa hoja yangu ni kwamba huyu mhalifu watu wanaibiwa na waizi hawapatikani, lakini anaonekana huyu ni mtu ambaye ametoka Kaliua, amekuja kufanya tukio hapa. Katika hali ya kawaida serikali inaposema ulinzi shirikishi, si ndio wananchi? Mfano sasa hivi huyu mtu amekamatwa na raia wema, hajakamatwa na polisi. Wanaopaswa kumhoji ili kujua na wapi ameiba ni wananchi. Sasa viongozi wanapomfungia guest kwa usalama wake, wanasema wanadai usalama wake. Usalama upi? Kwa sababu watu wanataka wamhoji, aeleze matukio alikofanya ili wapate vitu vyake, na kama ana mtandao wajue. Sasa wanapomchukua wanasema kwamba wanasubiri polisi. Polisi wakifika watamchukua huyu mtu, wataenda naye kumhoji kule. Sasa sisi huku tunakuwa tumemfahamu vipi? Sasa hivi atatoka hapa hatumjui, na ni mtu ambaye anaonekana anaishi humu humu.
Lakini viongozi hawa hawa ndio tunaowachagua sisi wananchi. Sasa kwa nini huyu mtu asitolewe, watu wamuone, wamtambue, wafanye mahojiano naye ili waweze kupata vitu vingine ambavyo vimeshaibiwa?
Nataka muongee naye vizuri.
Tuongee naye vizuri, kwani kuna mtu ana bunduki hapa au anapanga? Kuna mtu ana fimbo? Sasa mtu amefungiwa chumbani anahojiwa na viongozi, wakati wahanga ni wananchi na wananchi ndio waliomkamata. Kwa hiyo wakati mwingine ndio maana wananchi wanakata tamaa, hata wanakuwa hawana imani na viongozi. Mimi kwa maoni yangu ni hilo,
Kwa rai yako unataka viongozi wafanyeje sasa hivi?
viongozi wamtoe huyu mtu, awekwe hapa hadharani, wamuone, wamtambue, tufanye mahojiano naye, tujue kwamba wapi anaishi, wapi anashirikiana na nani. Sasa anapotolewa anapelekwa polisi. Kwani wahalifu wangapi wanaenda polisi wanaachiwa na wanarudi mtaani wanaiba?
Basi mzee, mwenyekiti yuko hapa. Mwenyekiti, mtaani kwako hapa kumetokea tukio hili na mwizi huyu mmempa chumba astarehe, wakati wananchi wanataka kuzungumza naye kidogo, watambuane naye. Unazungumzaje kuhusiana na hili mwenyekiti? Karibu, anza kujitambulisha.
Kwa majina yangu naitwa Grayson Samuel Kahoro, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Kizigo. Kwanza nikanushe maelezo yako mwandishi wa habari. Hatujampatia chumba ili astarehe. Kila mwananchi ana haki zake na huyu mwizi ana haki yake. Kwa nini tumefanya hivyo? Usalama wake ni mdogo. Kama unavyoiona halaiki ya watu hawa, wako tayari kumuua. Lakini sisi kama serikali ya mtaa tuna vitu ambavyo tunavihitaji, na hawa unaowaona wananchi wako hapa, wengi ni raia wema na wengine sio raia wema. Moja, tumeshapata maelezo kutoka kwa mtuhumiwa. Kuna watu wameshawataja. Kwa hiyo wakimuua hapa, hata wale wengine ambao tungewapata hatutawapata. Kwa hiyo hasira kubwa, kuna majizi hapa wako tayari kumpoteza ili ushahidi upotee, na sisi hatuko tayari, kwa sababu matukio ni mengi kwenye mtaa wetu wa Kizigo. Kwa sababu tumempata huyu ili atuelekeze, na amesema kuna bodaboda pia wanahusika kwenye masuala ya wizi, kubeba vitu vya wizi. Kwa hiyo wakimuua hapa, haya yote hatutayapata.
Hili ni tukio la ngapi kwa hapa mtaani kwako?
Kuna matukio mengi, matukio ya wizi. Kuna askari wetu mmoja, kuna maaskari kama wawili wameibiwa ndani vitu, na pia kwenye mtaa wangu kuna kama mita 15 zimeshang'olewa na mita za maji wanavunja wanabeba. Na hili mimi nizungumze wazi, kama wapo hapa wanaoendelea na tabia hii, tumeshajiandaa vizuri. Hatutajali kwamba ni mtoto wa jirani, ni mtoto wa nani, wote tutawaita ni wahalifu na tutawashughulikia. Kwa hiyo huyu ambaye tumemweka ndani, tumewasiliana na jeshi la polisi, wako njiani kwa ajili ya kumchukua. Mwananchi wa kawaida hana uwezo wa kumhoji mwizi. Kwa hiyo wanachokisema kwamba wanataka wamhoji ni kupoteza maisha yake, na ushahidi kwetu sisi kuwapata wengine utakuwa umepotea. Hii ni sauti ya serikali ya mtaa.
Nikushukuru mwenyekiti.
Asante sana.
Umemsikia mwenyekiti?
Rai yangu kwanza, tunapenda usalama wa mtaa, na pia niwapongeze waliomkamata na kumhifadhi humo ndani kwa usalama wake. Lakini tusiishie hapo. Tunao wazazi wanaowalinda watoto wao ambao ni majizi, hawataki kuzungumza, na ukiwakamata tu wanakuja kupiga kelele, mwenyekiti, hem tusaidie huyu. Wao ndio wa kwanza kutoa kuhitaji kuwatolea dhamana. Kwa hiyo huyu kwa sababu si mwenyeji wa humu, ndio maana naona wanazungumza hivyo. Lakini nimejifunza kitu, wananchi wa humu akionekana kwamba ni mtoto wake hawezi kuzungumza chochote, anasema mwachieni. Lakini sisi tunasema hivi, hatutajali kwamba ni mtoto wa nani. Mimi niwaombe wananchi wa mtaa wa Kizigo tushirikiane, tushikamane. Tutakapogundua mambo yoyote ya uhalifu, tusijalishe kwamba huyu ni mtoto wa nani. Leo ameiba kwa mtu mwingine, kesho ataiba nyumbani kwao. Kwa hiyo niwaombe wajue kwamba serikali ya mtaa imejipanga Na tutafanya kazi.
Masikitiko sana. Mimi kama mwananchi, tunawachagua viongozi hawa, tunawaamini. Wewe kama mwandishi wa habari, kuna mtu ana fimbo?
Hamna.
Kuna mwananchi ana hasira hapa?
Hamna.
Sasa tunashirikiana vipi na viongozi wetu wa serikali ya mtaa? Mimi ni mtu mzima na umri mkubwa. Najiuliza hivi, hapa we mwenyewe unaangalia, kuna mwananchi ana bunduki, kuna mwananchi ana fimbo. Wananchi tunachohitaji kwanza, mhalifu tumuone, tumfahamu kwamba kumbe mwizi wetu ni huyu. Haya mambo ya upelelezi, hata kama polisi inaendelea, lakini kesho na kesho kutwa amerudi mtaani, tutajua kwamba huyu ndio mwizi. Lakini swala la kusema ushirikishaji, basi viongozi wa mtaa, mimi kwa maoni yangu, wafanye kazi ya kuwa wana patrol wao wanalinda. Kwani amekamatwa na mwenyekiti wa mtaa huyu mwizi? Mwizi amekamatwa na raia wema. Raia wema wapate taarifa zilizo sahihi. Watu wana haki ya kumuona mhalifu. Sasa wanaposema kwamba wanaomba uongozi OCD aje, OCD ndo anaye patrol. Tuna polisi iko kule. Leo mwizi amekamatwa na bodaboda. Halafu kwenye maiki anasimama mjumbe. Sasa mjumbe amemkamata mwizi, anatoa maelezo yapi? Badala ahojiwe mtu ambaye amemkamata, mtu aliyehusika na tukio. Sasa watu sio kwamba wana hasira ya kuua, wananchi wana uchungu kwa sababu wanaibiwa na hawapati usaidizi. Leo hapa tunawaona viongozi baada ya tukio kwa mtu amekamatwa, lakini wanakiri kabisa kwamba watu wanaoibiwa ni mara nyingi ni wengi. Sasa wanatoa ushirikiano gani kwa wananchi ambao tumewachagua?
Naitwa Rebeka Januari Mshingo. Mimi ni mke wa mmiliki. Tukio hili cha kwanza limenisikitisha na nimeumia, sijajisikia vizuri. Nimepigiwa simu kitu kama saa 1 hivi kwamba kuna tukio huku, kuna mteja alilala, baada ya kulala akaiba godoro akaondoka akakimbia nalo. Nikachukua hatua ya kuja, ni kweli kukuta yule kijana wamemkamata, wamemleta na mpaka sasa yuko hapa, tunasubiri polisi. Kinachoniumiza ni kwamba ni kijana mtoto mdogo, wanashindwa kujisimamia kufanya kazi ili wapate pesa zao, wanafanya matukio ya wizi bado watoto wadogo. Inauma sana. Niombe sasa vijana kama vijana wasimame kama vijana. Vijana ni nguvu ya taifa, vijana tunawategemea. Cha kusikitisha, vijana hawa hao wanashindwa kutafuta, wanaiba. Tukio hili limeniumiza au tumelipokea kwa masikitiko, tumeumia. Kwa nini vijana wanashindwa kutafuta alafu wanaiba? Ni mteja ambaye amekuja jana mchana akaandika jina akakaa.
Kwa jina naitwa Safina Rubunda, ni mjumbe wa mtaa wa Kizigo, na hasa niko upande huu wa Utusini tukio lilikotokea. Saa 1:30 nimepigiwa simu na mwananchi, nikaambiwa wahi huku kwa Mshingo kuna mwizi kakamatwa, watamuua. Nimeondoka, nilivyotoka nikawapigia wajumbe wenzangu, na wajumbe wawili, na Msisi na nina Kayanda, nikawapigia simu, kuna tukio limetokea mtaani kwangu, naomba mje mnisaidie. Nimetoka nimefika hapa nikakuta kweli watu wamejaa hapa kwenye hii gesti. Nimeingia ndani nikakuta anaadhibiwa huyu, nikasema nimeshafika mjumbe, naomba muache kumpiga, nimeshafika mimi mjumbe wa mtaa. Kweli wakaacha. Baadaye wakaanza kumhoji huyu kijana, inakuwaje? Wakasema alikuwa amepanga chumba hiki, baadaye akaondoka na godoro. Nikasema kwa nini kaondoka na godoro? Nikamuuliza umeondoka na godoro? Akasema hapana. Nikasema basi naomba nisubiri wajumbe wenzangu wanafika. Baadaye kidogo wajumbe hao wakawa wamefika, mimi nikawa nimetoka nje.
Tuambie unaitwa nani?
Naitwa Joseph Mabula Misaraba,
Wewe ni mkazi wa wapi?
ni mkazi wa Ugansa
Huku Tabora mjini mpaka huku Lwanzari umekuja kufanya nini?
huku Tabora mjini, huku Rwanzari nimekuja kufanya kazi vibarua.
Sasa kwa nini mpaka ulikuja hapa ukalipa chumba alafu ukaondoka na godoro hili?
Ni kwa kweli hapa nimekaa muda mrefu na wenyeji, ila leo ndo nimepitiwa na hili, nimechukua chumba kwa mtu nikawa sina godoro, ndio maana nikaiba.
Sasa kwa nini umeamua kufanya maamuzi haya?
Nimefanya maamuzi hayo kwa kusudia kwamba nipate godoro, kwa mnisamehe.
Mbona inasemekana kwamba wewe una wenzako mnashirikiana katika mambo haya ya uwizi?
Katika upelelezi namna ninavyopigwa ilibidi niseme wengine.
Na kuna wenzako unashirikiana nao.
Kinamna walivyonipiga ikabidi niseme kwamba nina wenzangu ninaoshirikiana nao.
Maana nilikuwa nasema sina, wananipiga, sina wenyeji mkubwa humu, tofauti na kwa mama Zai nilipowafikia.
Mbona inasemekana unashirikiana na bodaboda kufanya shughuli za wizi?
Walikuwa wananipiga mpaka kiasi hichi. Ndio maana ikabidi niseme kwamba nina wenzangu ninaoiba nao.
Kwa unafikiri hiyo ndio ilikuwa njia ya kukuokoa?
Ndio nilipowaambia hivyo wakaniacha kunipiga.
Na hao wenzako umewataja? Ni nani na nani?
Nimemtaja ni Wachu.
Wewe Wachu yuko wapi?
Wachu ni kuna kijana fulani aliyekuwa ananibeba baisikeli daladala. Waka anapaki pale kwa Mtakatifu Filipo kwenye hospitali ile.
Ndio unashirikiana naye?
Ndio niliyemtaja kwamba waka anashirikiana naye kwenye swala la wizi.
Lakini ni kweli au si kweli?
Kwamba
Ni kweli unashirikiana naye?
hamna, sishirikiani naye.
Sasa kwa nini ulimtaja?
Walikuwa wananipiga.
Ukaona hiyo ndio njia ya kuokoa.
Ndio waliniambia taja tukuache.
Mbona inasemekana umeiba na baiskeli pia?
Baisikeli sijaiba.
Yule mzee alikupa kazi ya kulima majaruba, mbona uliondoka na baiskeli yake?
Ni kweli hiyo baisikeli jana niliichukua ndio. Nikaenda nayo kule machinjioni. Kabla sijafika kule machinjioni, akanifuata kwa pikipiki akanikamata.
Machinjioni kwa unaenda kufanyaje?
Machinjioni kule nilikuwa nafuata mboga.
Kufuata mboga wewe una nyumba?
Nilikuwa naishi kwa mama Zai pale. Nilikuwa nimechukua kwa mama Zai chumba.